Katika kupunguza wimbi la vijana walio kwenye hatari ya kupata maambukizi ya VVU kule Mwanza, shirika la Icap kwa kushirikiana na serikali limekusudia kujenga kituo kitakachoibua na kuendeleza vipaji hususan kwa wasichana waliopitia katika changamoto mbalimbali za kimaisha. Haya yamebainishwa na naibu mkurugenzi mkazi wa shirika hilo Dr. John Kahemele wakati wa kuhitimisha mafunzo ya awali ya ujasiriamali kwa wasichana, watoto wadogo na waliokombolewa kutoka mazingira hatarishi na waliopata mimba wakiwa na umri mdogo.
Baadhi ya wasichana balehe na wanawake wenye umri mdogo wanaonufaika na mradi wa Dreams unaolenga kupunguza maambukizi ya VVU.
Pia mradi wetu wa Dreams unalenga kuweka mazingira wezeshi yanayosaidia kuleta mtazamo chanya kwenye jamii na kuweka mazingira ambayo yanawalinda vijana dhidi ya maambukizi ya VVU.
Na hapa ni baada ya kuhitimu mafunzo wezeshi ya kuwaweka kando na vishawishi.
Tumeweza kujifunza namna ya kuchukua mkopo na kuanzisha biashara na namna ya kumeneji huo mkopo. Kitu kingine tulichojifunza ni kuhusiana na andiko mradi la biashara.
Kabla ya hiki kitu, mabinti wengi walikuwa hawajitambui, walikuwa wanadanganywa, wanashawishika kulingana na kushindwa kujishughulisha na kusimama wao kama wao.
Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Amina Makilagi akawatunuku vyeti vya kuhitimu. Shughuli nzima ni chini ya shirika la Icap.
Tunapenda sana kushukuru shirika la Icap kuweza kutusimamia na ili tuweze kujikwamua.
Ambapo naibu mkurugenzi mkazi John Kahemele anasema huu ni mwanzo.
Tuna mkakati wa kutengeneza resource center, mahali ambapo wasichana na vijana watapata nafasi ya kwenda kujifunza stadi mbalimbali za maisha na kazi. Kwa hiyo tunajua kupitia hiyo resource center tutazalisha vipaji vingi, watu ambao ndoto zao zilikuwa zimeanza kufa kwa sababu ya madhila waliopitia, labda kupata mimba wakiwa na umri mdogo au kunyanyasika kwenye familia au kuwa na uchumi duni. Kupitia hii resource center ambayo inatengenezwa katika eneo lako la Nyamagana, tunaamini wasichana wengi watafaidika.
Hii inamgusa mkuu wa wilaya ya Nyamagana Amina Makilagi.
Kwa niaba ya viongozi wenzangu wa mkoa wa Mwanza nasema hongereni sana.
Hata hivyo, anawaeleza wasichana vijana fursa zilipo.
Kuna fursa iliyopo ya utoaji mikopo kwa vijana. Sheria inataka ni vijana watano watano mjiunge katika kikundi mpate fedha kwa ajili ya kuwa na mtaji. Naomba nitangaze, changamkieni hii fursa.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.
Azam TV, burudani kwa wote.